Yote kwa yote tumeondoka na magoli matatu, tumeondoka na magoli 5, pointi 3. Ni ushindi mzuri ndani ya kombe hili la CRDB Bank. Lakini yote kwa yote kwamba huu ni mwanzo ambao nimeonyesha. Nataka nitetee kombe kwa awamu ya 4. Leo nimeshinda kwamba nimemaliza game. Sawa, kama nimemaliza game kwamba leo ilikuwa ni siku ya furaha, ni siku ya kina baba duniani, kesho ni siku ya kina dada. Watu kizungumza dada walio siku wa mama ntilie. Siku ya mama ntilie duniani ambayo itakuwa kesho Jumapili. Nazungumza kwa maana kivipi? Kwamba sisi haturopoki, sisi tunafanya vitendo. Yote kwa yote, naomba ndugu yangu Uchebe malizie kuongea.
Tunasema kama tulivyosema mwanzo kabisa kwamba gusa achia twende kwao, touch release and attack. Sasa tumeiacha kwa Kiingereza, tumerudi kwenye Kiswahili chenyewe kwamba kila mtu anayekuja hapa KMC lazima aambulie kipigo na aache milio. Akiotoka hapa lazima aende kuhadisia kwamba ile gusa achia ina madhara kiasi gani, inaumiza kiasi gani. Umeiona kwanza pila biliani waliokuwa wanasema wao, hafu iangalie pila Kylian Mbappe hapa leo, umeiona utofauti wake. Sisi hatulazimishi mchezaji kwamba uwe Mtanzania, ila yeye anavyofanya mazuri kwenye ardhi ya Tanzania anasema yeye mwenyewe, mguu wangu umeona unavyozungumza, je, ninatakiwa kucheza Tanzania au niondoke?
Unawakilisha Tanzania.
Sisi tunaacha maswali kwa viongozi wa bodi ya ligi na TFF, wao wataamua na serikali na watu wa uhamiaji, huyu anatufaa au hatufai.
Umeona Maxi Mpia Nzengeli baada ya kutoka kwenye majeruhi leo amerejea na amefunga goli vizuri la penalty.
Na ndio maana tukamuita kwamba yule ni Mtanzania halisi, kwamba yule hajinadi, isipokuwa sisi wenyewe mashabiki, wanachama pamoja na benchi zima la ufundi na watu tofauti, kwamba wanasema kwamba yule ndo anastahiki kupewa Mtanzania bora. Tunazungumzia kwamba sisi hatuna wale wachezaji kwamba wachezaji 9 uchukue tuwae Tanzania tuje kutengeneza timu ya taifa. Hapana, mchezaji anajionyesha, anaonekana uwanjani. Na tunazungumza kwa sababu ukimwangalia Max unamzungumzia mtu mbadi, unamzungumzia mtu mzito. Angalia penalti ile kwa kule kwetu Kizalamu wanaita makasakelo. Yaani makasakelo kwamba ni mtu ameenda zake pwani, ameenda huko amerudi, ameshindwa kurudi na samaki. Inaitwa masakamelo.
Na lakini bado tuseme kwamba mimi unajua ni mpango natoka Njombe huko. Unajua tukizungumza kipango anasema wikomu mwana.
Mwana
Ina maana gani?
Wikomu mwana.
Ina maana gani?
Unaua mtoto. Unaua mtoto. Mimi nakwambia ile penalty yule goalkeeper kienda kuirudia mara kuirudia, kuirudia mara kuirudia, atasema hivi inakuwaje? Huyu ni mchezaji ambaye kweli anastahili kucheza ligi ya Tanzania.
Umekiona kiwango cha Prince Mpumelelo Dube?
Ndio
Amefurahisha wana Young Africans.
maana nimekwambia sisi pale tuna mali za tofauti tofauti. Umenielewa? Kuna Prince Dube mwana mfalme, mwana wa mfalme, mtoto wa mfalme. Umenielewa? Hafu huko sasa wakati huo tulikuwa na Kylian Mbappe. Umenielewa? Leo hatujamweka Lamine Yamal. Umenielewa? Sijui kama tunaelewana vizuri tunavyosema haya mambo, lakini sasa ndio maana tunasema kwamba kila mtu anapokuja hapa KMC anatakiwa ataje, wewe unataka kupewa kifurushi gani? Huyu dogo alikuja yeye kwa kujigamba kusema mimi nahitaji, kama wewe una uwezo kweli, nipige kama ulivyompiga mtani wako.
Watani wenu wa Simba Sports Club kesho wapo hapa katika dimba la KMC Complex dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Hawa wanashiriki ligi ya mkoa mkoani Kilimanjaro. Kesho mnyama yupo hapa Lunyasi Sports Club. Yupo amechukua makundi, ashaingia robo finali tayari. Anakuja huku kwenye CRDB Federation. Unaiona Simba Sports kesho ikichukua ushindi.
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja, usio unasema tu robo finali, robo finali ya nini? Sema robo finali ya kombe la muungano kule ambako wamama wameungana, masista kule wamefanya muungano wao, ndio na wao wapo huko. Umenielewa? Lakini unaposema robo finali watu wanaweza kaelewa robo finali ya labda ya mashindano makubwa sana. Ila sio shindano kubwa. Lakini pia nataka nikwambie kwa siku ya kesho hapa, umenielewa? Wale watoto wanaenda kuwafundisha adabu kwamba nyinyi mnapopewa huu kubwa hamstahili kuwa wakubwa hapa Tanzania, ila sisi tunaomtambua mkubwa wa soka hapa Afrika na Tanzania ni Yanga peke yake. Wewe ni nani?
wanaita Dar es Salaam Young Africans, timu kongwe.
Wewe ni nani? Umenielewa? Anaenda kumpa maswali mengi sana. Kesho mimi nakwambia utaona milio ya watu hao wanaojiita wao nani wana Lunyasi, kwamba wakiandika sisi uwanja wa KMC hatutaki, una makando kando mengi, kuna uchawi unafanyika, sijui kuna vimbwanga, mtasikia kesho. Sio watazungumza kama tunavyozungumza sisi. Kesho wataandika sasa barua rasmi na kuwalazimisha TFF au bodi ya ligi kwamba tunataka kwenda samu huyo, kwa sababu pale kuna sehemu ya changalawe. Huwa nawaambia kila siku,
Tumalize. Unaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao leo hawajajitokeza katika dimba la KMC Complex? Unajua mashabiki wamekuwa ni mchache uwanja wa KMC siku ya leo.
Yote kwa yote ukiangalia hali ya hewa, kwa sababu kuna watu wengine wanatokea sehemu mbali, sehemu tofauti tofauti. Ukiangalia Jumamosi, japokuwa zamani ilikuwa inasifika kama ni siku ya mapumziko, lakini sasa hivi imebadilika. Ila yote kwa yote kwamba wachezaji, mashabiki wengi walitamani kutokea, lakini kutokana na pilika za kazi, lakini kwa mimi naamini kwamba tuko pamoja na bado mechi ziko nyingi, na kama bado mechi ziko nyingi tutazidi kuwa pamoja kabisa. Kwa hiyo yote kwa yote tunaipenda timu yetu na tuko wote kwa pamoja.
Asante sana Uchebe Makundi.
Tuna wewe, hebu tuweke unavyosema Uchebe makundi, huu unafafanua vizuri. Umetoka makundi gani? Kuna makundi mengine haya ya kina Muungano. Mimi nimetoka klabu bingwa, umenielewa?
Makundi ya kijambazi.
Klabu bingwa ile ambayo wewe ukichukua fainali kule, ukichukua ile kombe ni sawa umecheza nini?
Unazungumza makundi ya kijambazi
Makundi ya klabu bingwa.
au makundi ya kijambazi?
Sisi tunasema sisi wana Yanga na mashabiki na wapenzi kabisa, wadau wakubwa kabisa, wakubwa kabisa, naomba nieleweke. Tunaendelea kusema njoo hapa KMC tuwachinje vizuri. Hizi ni salamu za tarehe 8, siku ya wanawake duniani, wanavyoenda kudhalilishwa.
Shukrani.
Hii gusa achia bado inaendelea. Sasa hivi hii sio gusa achia mpaka kwao. Hii ni gusa achia mpaka kwa marehemu kwa sasa.
Gusa achia.
Sasa hivi ilikuwa gusa achia mpaka kwao, imebadilika sasa. Hasira tulizonazo hii itakuwa gusa achia mpaka kwa marehemu.
So gusa achia twende kwa Msaje.
Nisikilizeni ndugu waandishi wa habari. Narudieni tena. Hii gusa achia mpaka kwa marehemu. Na nakwambieni ukweli. Nataka unijibu swali. Kati ya mtu aliyovaa viatu vya dhahabu na aliyovaa ndara za chooni wakitembea barabarani wote, nani mwenye hadhi?
Asili yako inamaanisha nini?
Na imaanisha kwamba mimi niko klabu bingwa ndio kiatu cha dhahabu ambayo kishirikishi ni ndara za chooni.
Mbona umetolewa?
No, mimi nakwambia hivi, timu yoyote ambayo inacheza shirikishi ikichukua kombe la CAF na mtu ambaye ameingia makundi, thamani zinalingana. Au bado hamjanielewa? Kwa hiyo mimi kwenye makundi nilikofika, mimi ni a giant, kwamba mimi niko kule kukubwa konki, koro yuko kule kwenye wanosho na madera.
Ndio maana umeshindwa na maana wewe na wewe unataka kufanana na ndugu yako.
Mimi sijashindwa. Mimi nimeingia kwenye makundi. Sio shirikishi, kule ni wale wanaovaa ndara za chooni.
Kwa huko kwenye ndawa za chooni wewe umeshindwa.
Mimi sijashindwa, mimi
Tafsiri yake maana na wewe mwenyewe kule sio hukutakiwa kwenda.
kule ni nimekuambia kule ni kukubwa. Kule Simba asingeingia hata makundi, angepigwa hata na Vitaro.
Ameshaingia mara ngapi?
Kipindi kile cha Uchebe. So
Mbona mpaka umenyolewa?
nimenyolewa nywele niliweka hadi kwamba Yanga isipoingia robo wanikamate kwanza, wanimwagie petroli kwenye sikio wanichome. Kwa hiyo wamenikamata, wameninyoa nywele. Ni basi wamenyoa brandi zangu mimi, haina tatizo sasa hivi hata sionekani.
Kwa nini sasa?
Brandi hizo wamezitoa bana.
Wewe utarudia kuweka ahadi tena?
Kwa sasa hivi nataka niache kushabikia mpira, nataka nitulie miaka miwili kwanza akili yangu ikae sawa. Najua imeniuma sana Yanga kushindwa kuingia robo. Hawa Waarabu walikuja tu wakarararara tu. Mimi nilikuwa na pistol ningeingia nikayashuti hata nani, nikapiga piga hata matumbo. Yaani mpaka leo ile robo nilikuwa nimeipania. B4 mwanangu. Imeniuma sana mwanangu. Lakini narudieni tena wana Yanga wote, mipira hii ya michano haijaisha, narudieni tena. Miaka mitatu ijayo ukiwepo duniani wewe ni mwana Yanga, wallahi wa billahi kombe la klabu bingwa litakuja.